Tuliwafunza jana.
Kwingineko, vijana wengi katika maeneo ya mashinani wametajwa kusalia bila vitambulisho vya kitaifa kwa kukosa hamasa ya kutosha kuhusu jinsi huduma hizo zinavyotolewa katika afisi tofauti za serikali. Hayo ni kwa mujibu wa usimamizi wa kituo cha huduma cha Kwale, wakati ambapo waliendesha zoezi la kusajili vijana kupata vitambulisho katika eneo la Lungalunga, kaunti ya Kwale, ambapo zaidi ya vijana 2000 walijiandikisha kupata vitambulisho katika zoezi hilo, ambapo lilijumuisha ukusanyaji wa taka Fuoni na vilevile katika mji wa Shimoni, huku usajili katika huduma za bima ya SHA, vyeti vya kuzaliwa na huduma za malipo ya uzeeni ikiwa ni miongoni mwa huduma zingine zilizotolewa.
Tukaona sisi kama CBO tulete hizi huduma karibu. Tukaongea na wenzetu wa Huduma Center na wakakubali kusimama na sisi na wakasema kwamba tutajumuika pamoja, mnapofanya sehemu yenu na sisi tunafanya yetu, yote ni kwa ajili ya kufanikisha maisha ya jamii.
Wengi huwa wanapata changamoto ya kufika kwa ofisi zetu kwa sababu ya mambo ya nauli, especially watu ambao wanavuka kutoka Wasini kukuja kwenda hadi Kidimu, wanapata hiyo changamoto ya usafiri na wafike huko na lazima wakuja na mzazi. Na ukiangalia jamii ya huku wengi wako ni wale wanaishi na mapato ya chini.
So if the government can have a way of supporting the ministries to have many outreach to serve the customers or the mwananchi at the ground level, it will be a nice step, a very positive one.
Kuwe na yale mazoea ya kwamba ukiwa na taka kuna sehemu ambazo zimetengwa za kwenda kurusha taka zile, na pia kuna taka zingine ambazo ziko na manufaa, pengine chupa za plastiki, wengine wanazitumia kuzisafisha tena, kuuzia bidhaa zingine.
Shirika la